Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Penati ya mwisho ambayo ilikuwa inatoa matumaini, aidha muendelee penati penati ama safari ishi hapo. Ulijiandaaje kuidaka hiyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu sababu timu zote ni ngumu na tujajuana. Mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku kwenye penalti nisiseme kwa mimi asilimia wanaweka katika 5 2 1. Kwa ni uhakika wangu mimi. Kwa ni asilimia, ndio maana naona mwisho wa siku nimecheza moja.
Ulivyomuona anakuja kupiga kipa mwenzio ukamchukulia poa, maana nyingine zote za mwanzo haukudaka hata moja.
Sikumchukulia poa, nilikuwa nimejiandaa kwa sababu hata wakati anapiga na niangalia mimi nimetoka au sijatoka, lakini mwisho wa siku nilikuwa sijatoka, lakini anapopiga kanikuta naenda huko huko.
Mnaelekea fainali sasa dhidi ya Mtibwa Sugar, mnaitazamaje mechi hiyo?
Na mechi itakuwa nzuri na ngumu pia kwa sababu wote tunafahamiana, lakini mwisho wa siku na imani ya Mwenyezi Mungu atusaidia tutachukua ubingwa.
Hongera sana na kila la heri. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kwa maneno mengi sana, mashabiki wa Simba wakitaka sasa upewe nafasi, wakiamini umefika muda sasa wewe kuwa kipa wao namba moja. Unadhani wako sahihi hilo?
Siwezi kulisemea sana, lakini kwetu wote sisi ni makipa wazuri. Nadhani wao
Lakini wanakuona wewe ni mzuri zaidi.
Kwa wao wanasema, lakini kwa mimi naona ni makipa wazuri, lakini kama wao wanaona mwenzangu labda amechoka, lakini hamna kitu kilichofanyika kibaya, lakini akicheza ni sana nimecheza mimi kwa sababu natafuta kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku mwalimu kanipa nafasi naonyesha, lakini tuko kitu kimoja.
Mambo?
Poa.
Uko sawa sawa?
Safi.
Umeokoa penalti mbili lakini umeshindwa kuscore.
First of all, I want to thank God for what he has done for me. We play with a good team, and at the end of the day, we could play to the extra time. But unfortunately, we were not lucky to win the game. We are just down, but we just have to keep working hard and we see what will happen in the future. I was trying to put a little bit of mind games in him, just telling him not to change his mind, so just put it there. And then lucky enough, I made a good save from him. So we just need to keep going.
Can you call yourself a hero after two save penalty or a loser after losing a last penalty?
For me, I'm a winner, and in everything I do, I'm a winner. So far as I couldn't make it for my club Azam to win, what I can say is I can't say I'm a hero because we lost. But if anybody wants to give me that, I will accept.